Huu wanafunzi wa kidato cha pili, mbele yenu ni mwalimu Melania Michael, ni mwalimu nafundisha Kiswahili. Basi niwakaribishe katika kipindi chetu kizuri kabisa ya lugha maridhawa. Mada ya leo mbele yetu itakuwa ni matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali. Matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali. Tunafahamu kwamba katika lugha tunazo nyanja mbili. Tunazo nyanja mbili ambayo ni sarufi pamoja na lugha. Sasa leo tutajikita kuangalia lugha pekee. Je, lugha hii ya Kiswahili matumizi yake ni yapi? Sasa tutaangalia kipengele kimoja baada ya kingine na tutaendelea zaidi katika kuweka vitu kadha wa kadha ili kuweza kuelewa zaidi. Basi nikukaribishe sana wewe mwanafunzi ili uweze kukipenda kipindi hiki na mwisho wa somo uweze kupata mambo matamu na mazuri zaidi. Basi tutaanza na kuangalia nini maana ya matumizi ya lugha. Nini maana ya matumizi ya lugha? Tunapozungumzia matumizi ya lugha, hii ni namna ya kutumia lugha kulingana na mila na desturi zilizo katika jamii husika. Ni namna ya kutumia lugha kulingana na mila na desturi ya jamii husika. Tunafahamu kwamba tuko kwenye jamii zetu, lakini kunakuwa na mila na desturi zinazotofautiana. Kwa hiyo tunatumia lugha kulingana na jamii zetu tulizomo. Kwa hiyo tunazingatia hivyo vitu. Sasa iko misingi ama miongozo ya utumizi wa lugha. Kuna misingi ama miongozo ambayo inatuonyesha, ambayo inatuelekeza ni jinsi gani ya kutumia lugha. Kwa kawaida mzungumzaji anatakiwa kuwa na mambo makuu manne katika kuteua maneno ama miundo na mitindo ya tungo zake pindi anapokuwa anaongea. Sasa hayo mambo ndiyo ambayo yatamwelekeza yeye kuongea nini, kuongea kitu gani na wakati gani na nani kwa wakati gani. Kwa hiyo vitu hivyo ni vya msingi kuvizingatia. Mambo hayo ni kama yafuatayo. Kwanza kabisa, mzungumzaji anatakiwa kufahamu mada anayoizungumza ama mada inayozungumzwa. Hilo ni jambo la kwanza ambalo anapaswa kulifahamu. Lakini pili, anapaswa kufahamu muktadha. Tunapozungumzia muktadha, tunamaanisha mazingira. Yuko kwenye mazingira yapi? Hivyo lugha ambayo ataitumia itategemeana na mazingira mahali alipo. Lakini kitu kingine ambacho ni cha msingi kitamuongoza mzungumzaji wakati anazungumza lugha ni uhusiano wa wazungumzaji. Je, pale anapoongea ana uhusiano gani na wale anaozungumza nao? Je, utakuwa wewe labda ni kijana. Je, unazungumza na nani? Unazungumza na mzee labda, unazungumza na watoto. Kwa hiyo lugha utakayokuwa unaitumia itategemeana na wale unaozungumza nao. Lakini pia madhumuni ama lengo la mazungumzo. Hili pia ni jambo la msingi kulizingatia wakati unapoteua lugha ama wakati unapoteua mtindo wowote wa lugha. Kwa hiyo haya mambo manne tutaangalia jambo moja baada ya lingine, na kila jambo lina msingi na umuhimu wake katika uteuzi wa lugha. Jambo la kwanza ambalo tutaanza nalo ni mada inayozungumzwa. Mada humfanya mtu aelekeze fikra zake kwenye mambo yanayohusika na jambo hilo. Kwa hiyo mada ile inayozungumza, kwa mfano, labda mzungumzaji amechagua kuzungumzia mada inayohusiana na ukimwi, ama sasa hivi tuangalie labda mada inayohusiana na ugonjwa wa korona. Kwa hiyo mzungumzaji atalazimika ateue maneno ambayo yanaendana na ile mada ambayo anaizungumzia. Hata hivyo, atalazimika kutumia maneno yanayokidhi mazungumzo ya jambo hilo. Kwa mfano, labda tunaambiwa mada tunayozungumza inahusiana na huo ugonjwa wa korona, tutaona maneno kama unawe mikono, yale mambo ya msingi ambayo yanahitajika katika kujikinga na ugonjwa wa korona. Lakini pia labda mada inayozungumzwa ni mada inayohusiana na uganga wa jadi. Yako maneno pia ambayo yatakuwepo kwenye ile ama yale mazungumzo ambayo mzungumzaji anayazungumza. Kwa mfano, atatumia maneno kama tunguli, atatumia maneno kama Kufungua mkoba, maneno kama tawile na kadhalika. Kumbe mada inayozungumzwa ni ya msingi sana ambayo inamsaidia mzungumzaji kuweza kutawala katika kile ambacho anakizungumza. Pia mada inayozungumzwa utawala mtindo wa msomaji pamoja na mzungumzaji. Mzungumzaji lazima atumie istilahi zinazoendana na mada husika. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi kuzingatia. Kwa hiyo wewe kama mzungumzaji unapaswa kuwa makini katika uteuzi wako wa mada unayoizungumza. Huwezi ukazungumzia jambo fulani labda la ugonjwa wa ukimwi ukazungumza maneno ambayo ama ukachagua lugha ambayo haiendani na ule ugonjwa wa ukimwi. Hivyo unapaswa kuteua maneno ama mitindo utakayotumia iwe inaendana na ile mada unayoizungumza. Lakini jambo lingine la msingi kuzingatia katika uteuzi ama matumizi ya lugha katika miktadha ni mazingira. Lakini wengi tunafahamu ama huwa linatumika neno la Kiswahili fasaha ni muktadha. Kwa hiyo hili nalo ni jambo la pili ambalo wapaswa kulizingatia wewe kama mzungumzaji. Muktadha ni mazingira. Hapa tunamaanisha mahali ambapo mazungumzo yanafanyika. Mazingira yanaweza yakawa mazingira ya dini, mazingira yanaweza yakawa mazingira ya hotelini, yanaweza yakawa mazingira ya mahakamani, ofisini na kadhalika. Mazingira haya yote yanaweza kuwafanya waliomo kwenye mazingira hayo kuibua maneno maalum katika uwanja huo. Kwa hiyo inategemeana wewe unayezungumza upo kwenye mazingira yapi. Kwa hiyo mazingira yatakupelekea wewe uweze kuteua lugha ambayo utatumia kulingana na mazingira uliopo. Tukumbuke kwamba mwanzo tulizungumzia habari ya mada inayozungumzwa, lakini cha pili mazingira. Ni mazingira yapi? Kwa mfano huko sokoni utaongea ama utateua maneno ambayo yanaendana na yale mazingira. Kwa mfano katika uwanja wa siasa yako maneno kama wakereketwa yanaweza yakatumika, maneno kama ngangari pia yanaweza yakatumika. Kidumu chama, siwezi nikasema chama gani, lakini kidumu chama pia yanaweza yakatumika. Hayo ni mazingira ama ni mandhari ambayo ni katika uwanja wa siasa. Lakini mazingira hata ya sokoni tunafahamu kwamba yako misamiati ama maneno ambayo mzungumzaji atatumia, atateua mtindo wake wa lugha ili kuweza kukidhi haja ya mawasiliano kulingana na mambo hayo ambayo tumekwisha yasema. Lakini pia jambo lingine ni uhusiano wa wazungumzaji. Uhusiano wa wazungumzaji. Katika jambo hili hapa, lugha inayozungumzwa hutegemea sana uhusiano wa wazungumzaji. Kwa mfano, unaweza ukawa na mzazi, unaweza ukawa na mzazi pamoja na wewe kama mtoto. Kwa hiyo pale uteuzi wa lugha mtakayokuwa mnaitumia ni ya mzazi pamoja na mtoto. Ni tofauti sana na lugha ambayo utaitumia ukiwa wewe kama mwanafunzi na rafiki yako. Huwezi ukamwambia bimdashi, hiyo ni lugha ambayo si sahihi kwa wakati huo. Kwa hiyo uhusiano wa wazungumzaji ni jambo la msingi sana kuzingatia, kwani ndio linalokufanya wewe uweze kuteua maneno gani ambayo ya kuzungumza. Kwa mfano, kunakuwa na mwalimu pamoja na mwanafunzi. Pale hata lugha yenyewe inayotumika pia lazima iwe lugha yenye adabu, kwa sababu ni mwalimu pamoja na mwanafunzi. Lakini pia mzazi pamoja na mtoto wake, hao wote ni wazungumzaji. Je, wana uhusiano gani? Ili lugha iweze kukamilika, lazima kuwe na uhusiano baina ya wahusika ili kumwezesha au kuwawezesha wazungumzaji waweze kuteua lugha kulingana na mazungumzo yao. Kwa hiyo hilo pia ni jambo la msingi kulizingatia. Mazungumzo ya marafiki wa rika moja hutumia sana utani. Mnaweza pia mkatumia hata matusi wakati mwingine.
Pia kunakuwa na misemo na hata kejeli. Mtindo huu hutofautiana na watu wenye hadhi zao. Ndio maana awali nikasema huwezi ukaongea na mzazi maneno ambayo hayana hadhi, maneno ambayo ya utani. Huwezi ukaongea na mtu aliyekuzidi umri lugha ambayo si sahihi. Lazima utumie lugha kulingana na uhusiano baina ya nyinyi mnaozungumza. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi kuzingatia. Lakini jambo lingine katika uteuzi wa lugha ni lengo la mazungumzo. Tumeshakuwa na mada, tumeshakuwa na uhusiano baina ya wahusika, lakini pia tumeshakuwa na mandhari ama muktadha. Sasa hapa tutaangalia lengo la mazungumzo. Mzungumzaji mara nyingi huwa na lengo la kuzungumza ili kukidhi lengo hilo. Sasa hapa mzungumzaji hujitahidi kutoa ufafanuzi wa yale ambayo anataka kuyazungumza ili aweze kueleweka kwa ile hadhira ambayo inamsikiliza. Mfano, kama mzungumzaji lengo lake ni kuonya, basi msemaji yule ama mzungumzaji yule atatakiwa atumie lugha inayoonyesha hali ya kuonya, kweli ionekane kweli anaonya. Kwa hiyo hata maneno yake, hata uteuzi wake wa maneno, itatakiwa ateue maneno ambayo yamejaa na maonyo. Kwa mfano, anaweza akawa anatumia methali, pia anaweza akatumia misemo ili kuonyesha hayo maonyo. Kwa hiyo ni vizuri kufanya hivyo, na ndio maana tunasema hii mada inaitwa matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali. Kwa hiyo hayo mambo manne ni ya msingi kuyazingatia, ni ya muhimu sana unapokuwa unachagua lugha, unataka kuzungumza kitu chochote mbele ya watu. Hivyo basi, muktadha, uhusiano wa wazungumzaji, mada inayozungumzwa na lengo linalozungumzwa ama lengo la mazungumzo, hivi vyote ni vipengele muhimu sana katika kupata mtindo wa lugha. Kwa hiyo hivi vitu ni vya msingi sana ili tuweze kupata mitindo mbalimbali ya lugha. Vipengele hivi sasa humuongoza mzungumzaji kuteua maneno ama tungo zinazohitajika katika mazingira yake ama katika kuongea kwake. Kwa hiyo kutokana na vitu hivi ama kutokana na mambo haya ambayo tumeyajadili, hapo ndipo tunaweza kupata mitindo mbalimbali. Mtindo wa kwanza utaona kuna rejesta. Sasa hapa wanafunzi wangu ni kujiuliza nini maana ya rejesta? Rejesta ni nini? Tunapozungumzia rejesta, huu ni mtindo wa lugha unaotumika katika mazingira husika. Ni mtindo wa lugha unaotumika katika mazingira husika. Na tunaposema katika mazingira husika, tunamaanisha kwamba yapo mazingira mbalimbali. Kwa hiyo inategemeana mtindo huu wa lugha unatumika katika mazingira yapi. Ni mtindo ambao hutumika mahali penye shughuli fulani. Mfano, yawezekana ikawa shuleni, yawezekana ikawa mahakamani, yawezekana pia ikawa ofisini na kadhalika. Kwa hiyo ule mtindo wa lugha unaotumika mahali penye shughuli fulani maalum, hiyo ndiyo tunayoita rejesta. Mtindo huu wa lugha sasa huwa tofauti sana. Huwa tofauti sana na lugha ya kawaida. Mtindo huu wa lugha huwa ni tofauti sana na ile lugha ya kawaida, kwani utofauti huu unazingatia sana shughuli ambapo inafanyika mahali pale, shughuli inayofanywa kwa wakati ule ni mahali gani na ni shughuli gani ambayo inafanyika hapo. Hivyo ndivyo vitu vya msingi kuvizingatia. Hivyo tunaweza kusema kuwa rejesta ni mtindo wa lugha unaotumika katika mazingira maalum kama vile shuleni, viwandani, hotelini, mitaani, mahakamani na kadhalika. Kwa hiyo sehemu zote hizi Kuna namna ambavyo watu wanaweza wakatumia mtindo wa lugha kulingana na shughuli iliyo pale, kulingana na mahali pale palivyo. Hivyo basi, ziko aina mbalimbali za rejesta. Kuna aina mbalimbali za rejesta kulingana na mahali na shughuli inayotendeka mahali pale. Rejesta hizo ni kama zifuatazo. Hapa tutaangalia rejesta tofauti tofauti. Tutaangalia namna mtindo wa mzungumzaji unavyokuwa kulingana na mahali pamoja na rejesta yenyewe. Tunaanza na aina ya kwanza ambayo ni rejesta za hotelini. Rejesta za hotelini. Huu ni mtindo wa lugha unaotumika hotelini. Hapo awali nilisema kwamba inategemeana hii mitindo inatumika wapi, lakini pia inategemeana na shughuli inayofanyika pale. Sasa hizi rejesta za hotelini zenyewe mtindo wake wa lugha ni unatumika hotelini tu. Ni mtindo utumiao lugha ya mkato ili kutopoteza wakati. Kwa nini wanatumia lugha ya mkato? Kwa sababu wasipoteze muda, kwa sababu waweze kutoa huduma kwa muda mchache. Sasa mzungumzaji ama mhudumu huweza kuhudumia watu wengi kwa muda mfupi. Kwa sababu gani? Anatumia lugha ya mkato. Kwa hiyo mtindo ambao wanatumia hotelini wenyewe wanatumia lugha ya mkato. Kwa mfano, mhudumu anaweza akasema, nani wali kuku? Mteja akaitikia, mimi. Sasa haimaanishi kwamba yule mteja jina lake ni wali kuku, hapana. Hiyo ni rejesta tu ama ni mtindo wa lugha ambao unatumika mahali pale. Lakini mhudumu anaweza akasema, nani mkia? Mwingine akaitikia tu hapa au mimi. Kwa hiyo vyote hivyo ni mitindo ya lugha. Yote hayo ni mitindo ya lugha ambayo inatumika mahali pale. Kwa hiyo cha msingi kuzingatia ni kwamba rejesta ni mtindo wa lugha unaotumika mahali maalum penye shughuli fulani. Lakini pia anaweza akasema mhudumu, nipe, ama mteja yule, nipe wali mbili. Wali mbili. Kwa hiyo hiyo ni lugha ambayo imezoeleka na pia inatumika sana katika sehemu hii ya hotelini. Kwa hiyo huwezi ukachukua lugha hii ukaipeleka kutumika kanisani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo lugha ya namna hii ni hotelini tu huwa inatumika. Aina nyingine ya rejesta ni rejesta ya mtaani. Unapojifunza mada hii, mwanafunzi unayeniangalia sasa hivi, unatakiwa uifurahie kwa sababu ni vitu ambavyo vipo vinafanyika na vinaendelea kufanyika tunavyo katika jamii zetu. Hii rejesta ya mtaani, haya ni mazungumzo yale ya magengeni. Yaani watu wanakaa wanazungumza tu, ni mazungumzo ambayo sio rasmi. Ni mazungumzo ambayo sio rasmi, na mara nyingi mazungumzo haya magengeni hueleweka na wale wanaozungumza tu. Wewe ambaye si wa lile sehemu, si wa mtu wa mtaani, huwezi ukaelewa yale mazungumzo. Sasa lugha hii huchipuka kutokana na kikundi cha watu ambacho ni kidogo. Maneno yao haya hudumu kwa muda mfupi tu, halafu mwishowe yanaweza yakatoweka, yakafifia, kwa sababu huwa hayakai kwa muda mrefu. Sasa hizi rejesta za mitaani mara nyingi zinazungumzwa kwenye vijiwe, na tunafahamu vipo vijiwe vya kahawa, vipo vijiwe vya vijana na kadhalika. Kwa hiyo huko ndipo tunapokutana na hizi rejesta. Mfano wa maneno yanayotumika sana mitaani ni kama vile yafuatayo. Utakuta watu wamekaa wanazungumza tu. Utakuta mtu anakwambia, bi mkubwa wangu bwana, noma sana. Hizo zote ni rejesta. Akimaanisha bi mkubwa, anamaanisha mama. Kwa hiyo ni maneno ama misamiati ambayo inatumika kwa wale, lakini hii misamiati ama haya maneno ambayo wanayatumia wakati mwingine mengine yanakuwa yanasanifiwa na kuwa lugha rasmi, lakini mengine huwa yanaishia pale pale. Utakuta neno kama amedamshi.
Yote hayo ni maneno ambayo ni ya mtaani. Lakini pia neno kama noma likimaanisha hatari, neno pia kama mshikaji. Vijana wale wa vijiweni huwa mara nyingi wanaongea haya maneno, mshikaji wangu yule noma sana, mshikaji wangu yule yani mdwanzi sana. Hayo ni maneno ambayo yapo kule mtaani. Kwa hiyo utaona hayo yote tunaita ni rejesta za mitaani. Kwa nini rejesta za mitaani? Kwa sababu haya mazungumzo, haya maneno pindi yanapokuwa yanatumika katika mazungumzo yao, wanaokuwa wanaelewa ni wale wazungumzaji tu. Labda uwe na wewe umelikuta mahali ndipo utaweza kulielewa, lakini mara nyingi wenyewe wanakuwa wanaelewana. Neno kama dem pia wakimaanisha msichana au mpenzi wa kike. Kwa hiyo hayo yote ni maneno, yako mengi mno. Yote ni maneno ambayo yanapatikana kule mtaani, ndio maana tunaita rejesta za mitaani. Kwa hiyo unapokutana na watu kama hawa, ni vizuri ukawa unajifunza. Ni vizuri ukawa unajifunza namna ya uzungumzaji wao, namna wanavyotamka maneno. Sasa itakuwa vibaya kama wale watu wangezungumza maneno ambayo yanahusiana na mahakamani, kwa sababu si mtindo wao wa lugha ambao wanatakiwa kuitumia, lakini pia si mahali fasaha pale pa kutumia mtindo huo wa lugha. Na ndio maana tukirudi kwenye maana ya rejesta tunasema kwamba ni mtindo wa lugha unaotumika kwenye mahali fulani na shughuli fulani inayofanyika mahali hapo, na ndio maana tunapata hizi aina mbalimbali za rejesta. Baada ya kuangalia rejesta ya mtaani, sasa tuangalie aina nyingine ya rejesta ambayo ni rejesta ya kanisani. Rejesta ya kanisani. Kwa kawaida lugha ya kanisani inakuwa ni lugha ya mahubiri. Tunajua kwamba lazima tutamuona mchungaji pale mbele, tutamuona padri pale mbele akihubiri. Kwa hiyo lugha ambayo inatumika kanisani ni lugha ya mahubiri na ni lugha ambayo haibadiliki. Kama ni Bwana Yesu asifiwe, kama tumsifu Yesu Kristu, huwa inakuwa hivyo. Kwa hiyo lugha hii inakuwa tofauti kabisa na ile lugha ambayo inatumika aidha hospitalini, aidha mahakamani, sokoni na kadhalika. Kwa hiyo lugha itakayotumika ama mtindo wa lugha utakaotumika kanisani ni tofauti kabisa na ule mtindo wa lugha ambao utatumika sokoni, utatumika shuleni na kadhalika. Hivyo tunaweza kutofautisha hivyo hizi aina za rejesta. Tuangalie mfano. Hapa tunaye mhubiri pamoja na waumini. Mhubiri anaweza akasema Bwana Yesu asifiwe. Waamini wakaitikia amina, ama mwana-kondoo ameshinda. Waumini wanaitikia tumfuate. Sasa mtindo huu wa lugha huwezi ukaukuta mtaani, huwezi ukaukuta sokoni na kadhalika. Kwa hiyo tunazoea kwamba mazingira yapi na nini kinafanyika kwa wakati huo, ndio tunaweza tukasema ni rejesta. Japokuwa tunaona watu wanahubiri masokoni na kadhalika, lakini ukikumbuka maana ya rejesta basi haitakupa shida mahali gani na shughuli gani inayofanyika kwa wakati ule, ndio utapata nini maana ya rejesta, na hapo hapo utapata aina ya rejesta. Wanafunzi wangu wapendwa, tuko kwenye aina za rejesta. Tupo kwenye aina za rejesta. Tunaangalia mitindo mbalimbali ambayo inatumiwa kwenye aina hizo mbalimbali za rejesta. Sasa tuangalie aina nyingine ya rejesta ambayo ni rejesta ya hospitalini. Rejesta ya hospitalini. Lugha ya hospitalini siku zote ni tofauti kabisa na ile lugha ya hotelini, tofauti kabisa na ile lugha ya kanisani, ni tofauti kabisa pia na ile lugha ya sokoni na kadhalika. Hii ni lugha itumiwayo na wahudumu kama vile madaktari, manesi pamoja na wagonjwa wakiwa hospitalini. Na mara nyingi lugha hii yaweza kuwa ya upole. Huwezi ukamkuta daktari anaongea kwa hasira, huwezi ukamkuta nesi anaongea kwa kufokea. Mara nyingi lugha ambayo wanaitumia huwa inakuwa ni lugha ya upole na ya kumjengea mgonjwa na ndugu zake matumaini, kwamba wanatumia lugha ya kuelekeza, lugha ya upole na kadhalika. Mfano, Mganga ama daktari anaweza kusema panado hii kutwa mbili, kutwa mara tatu. Anaandika pale 2 mara 3. Nadhani wanafunzi wangu tumekwisha ona mambo ya namna hiyo. Sasa ile 2 kutwa mara 3, ile ni lugha ya mkato. Angeweza kusema wewe mgonjwa unywe hii dawa vidonge 2 asubuhi, vidonge 2 mchana, vidonge 2 jioni. Lakini ameweza kufupisha, ameweza kutumia lugha ya mkato. Lengo ni kuweza kuhifadhi muda ili kuweza kuwahudumia wagonjwa walio wengi, na ndio maana huwa anasema 2 kutwa mara 3. Kwa hiyo pale ukiona 2 kutwa mara 3 unajua kabisa haya ni maelekezo ya kawaida. Kwa hiyo maneno kama hayo huwa tunayapata hospitalini, na ndio maana tunaita rejesta za hospitalini. Neno mgonjwa, nesi, huwezi ukamkuta yupo shuleni. Huwezi ukakutana shuleni na nesi na dokta. Hospitalini ndio tunakutana na vitu kama hivyo, panado, panado ndo paracetamol, pamoja na aspirini labda, amoxicillin. Kwa hiyo hizo zote tunazikuta ama ni moja kati ya maneno ambayo tunayatumia tunapotumia rejesta ya hospitalini. Wanafunzi wangu, bado tunaendelea na aina za rejesta. Kama nilivyokwisha sema, Kiswahili ni somo zuri sana. Tunasoma mambo ambayo tunayaona na mara nyingi tunakumbana nayo. Tuangalie aina nyingine ya rejesta, ni rejesta za mahakamani. Rejesta za mahakamani. Nikiuliza wangapi hapo wameshafika mahakamani, wataogopa. Lakini tunapozungumzia rejesta za mahakamani, huu ni mtindo wa lugha ambao unatumika mahakamani. Maneno yafuatayo mara nyingi hutumika. Neno kama mtuhumiwa, neno kama mshtakiwa, neno kama wazee wa baraza na kadhalika, kesi. Yote haya maneno utayakuta yapo mahakamani. Kwa hiyo huwezi ukaenda hospitali ukakutana na kesi namba fulani, hapana. Haya yote unakutana nayo mahakamani ama polisi. Lakini pia unaweza ukakutana na neno kama hili jalada namba ngapi, hiyo kesi ni jalada namba ngapi. Kwa hiyo vitu vyote hivyo unaweza ukakutana navyo ni mahakamani, na ndio maana tunasema rejesta ni mtindo wa lugha unaotumika mahali penye shughuli fulani. Kumbe tunazingatia mahali, lakini pia tunazingatia shughuli inayofanyika wakati ule. Wanafunzi wangu, hizo ni baadhi tu ya rejesta. Hizo ni baadhi tu ya rejesta za Kiswahili. Rejesta zingine zinazotumika katika lugha yetu hii ya Kiswahili zinaweza zikawa rejesta za ofisini. Mimi sijakuoneshea hapo, naweza nikakupa kazi ya kwenda kufanya. Rejesta zile za ofisini zikoje? Kwa hiyo yapo maneno ambayo hutumika pindi watu wanapokuwa ofisini. Kuna rejesta zao ambazo zinatumika watu wanapokuwa kule, lakini pia zipo rejesta za kitaaluma. Rejesta za kitaaluma, rejesta za bandarini, rejesta za shuleni na kadhalika. Kwa hiyo kumbe rejesta zipo nyingi. Rejesta zipo nyingi kulingana na mahali pamoja na shughuli zinazofanyika kwa wakati huo. Hivyo matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali inadhihirisha rejesta kulingana na mahali hapo. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali za rejesta kulingana na mahali na shughuli inayotendeka kama nilivyokuambia. Naomba nikukumbushe kitu mwanafunzi wangu kwamba tumeangalia maana ya matumizi ya lugha, tumeangalia pia maana au mambo yale ya msingi ya kuzingatia pindi unapokuwa unateua lugha. Mambo ya msingi ya kuzingatia unapokuwa unateua lugha, lakini pia tukasema iko mitindo mbalimbali ambayo inakupelekea wewe uweze kuteua hiyo lugha. Tukaanza na rejesta, tukaangalia maana ya rejesta, tukaangalia pia aina za rejesta. Sasa tuje kuangalia dhima za rejesta. Dhima za rejesta. Neno dhima lina maana ya kazi.
Kwa hiyo unaweza ukasema dhima ama ukasema kazi. Kwa hiyo hapa tunaangalia kazi za rejesta. Je, rejesta zina kazi gani? Rejesta zina dhima gani? Kwanza kabisa, rejesta zenyewe hutumika kama kitambulisho cha wazungumzaji. Hutumika kama kitambulisho cha wazungumzaji kwani hutokana na rejesta za mahali fulani mtu huweza kumtambua shughuli yake na kadhalika. Kwa hiyo chenyewe ama yenyewe rejesta ni kitambulisho. Mtu anapoongea unajua kabisa huyu mtu anafanya kazi mahakamani. Kumbe hapa ni mahakamani, kulingana tu na yale maneno ambayo anayaongea, kulingana tu na yale mazingira ambayo yalipo na kadhalika. Kwa hiyo dhima ya kwanza ya rejesta ni kwamba hutumika kama kitambulisho cha wazungumzaji. Hiyo ni dhima ya kwanza. Kwa mfano, mtindo wa lugha ya makondakta wa daladala huweza kuwa tofauti na mchungaji. Tunafahamu, tumeshawahi kupanda daladala. Huku Morogoro huwa tunaita haisi. Tumepanda sana. Tunaona konda anavyoongea. Sasa mtindo wake wa lugha unatofautiana sana na mchungaji kule kanisani. Lakini pia unaweza ukatoa mfano hata mwalimu. Namna anavyoongea utafahamu kabisa kwamba ni kitambulisho kwake. Anaweza akawa anatembea tu, lakini mtu akasema kabisa yule ni askari, yule ni mwalimu. Kwa hiyo namna anavyoongea, namna anavyoteua maneno yake katika kuongea, ndipo unapoweza kufahamu hiyo ni aina ipi ya rejesta ama huo mtindo ni mtindo upi ambao yeye ameutumia. Tupo kwenye dhima ama kazi za rejesta. Kazi ya kwanza nimesema ni rejesta hutumika kama kitambulisho. Lakini dhima ya pili, rejesta hutumika kurahisisha mawasiliano. Rejesta hutumika kurahisisha mawasiliano kwa kupunguza muda wa kuhudumia wateja wengi. Kwa nini rejesta inarahisisha mawasiliano? Swali la msingi kujiuliza. Kwa nini rejesta inarahisisha mawasiliano? Mfano, mhudumu kwenye hoteli hutumia lugha ya mkato ili kurahisisha nini? Utoaji wa huduma. Nani wali ng'ombe, kuku wapi, chai nani na kadhalika. Kwa hiyo haya yote vinasaidia kurahisisha mawasiliano. Wakati labda umefika hotelini, umekaa unaanza mhudumu, naomba ugali ulete, muda unazidi kwenda. Kwa hiyo tunasema kwamba rejesta inarahisisha mawasiliano kwa sababu inakuwa na lugha ya mkato. Lakini vile vile hata kule hospitalini, madaktari pamoja na manesi hutumia lugha ya mkato ili kuweza kurahisisha utoaji wa huduma. Mfano, 2 kutwa mara 3, badala ya kusema kunywa dawa 2 ama vidonge 2 asubuhi, 2 mchana, 2 jioni. Anasema tu 2 kutwa mara 3. Kwa hiyo inarahisisha mawasiliano. Dhima ya tatu ni kwamba rejesta yenyewe inakuwa ni kiungo cha ukuzaji wa lugha. Rejesta inakuwa ni kiungo cha ukuzaji wa lugha kutokana na matumizi yake hayo rejesta. Kwa hiyo wakati mwingine rejesta zinapokuwa zinatumika, yako maneno ambayo yanaendelea kutumika katika jamii na mengine yanaweza yakaingizwa kwenye lugha rasmi. Kwa hiyo rejesta ni kiungo cha ukuzaji wa lugha. Kwa nini? Kutokana na matumizi yake, lugha inayotumika inaweza ikaunda msamiati wake, na ule msamiati kama utaendelea kutumika katika jamii, matokeo yake unasanifishwa na kuwa lugha rasmi. Inaweza ikatumika lile neno katika mazingira mbalimbali. Kwa mfano, tunaona yako maneno mbalimbali ambayo yanaendelea kutumika sasa hivi. Dhima nyingine ya rejesta ni kwamba rejesta hutumika kupamba lugha. Rejesta hutumika kupamba lugha. Nani kuku? Wanafunzi, lugha inapambika, inavutia.
Nani wali, nani na kadhalika. Kwa hiyo wazungumzaji katika eneo lao huweza kuleta mvuto katika utumizi wa msamiati wa lugha ya mkato waitumiayo. Mfano kama uko hotelini, mfano hata ukiwakuta wale vijana mtaani wanavyoongea, hata ukikuta genge la wazee wanavyoongea, yako matumizi ya lugha ambayo yanakuwa yanavutia, yanapamba lugha. Lugha inaonekana ni nzuri na inafurahisha pia. Kwa hiyo rejesta hutumika kupamba lugha. Zipo dhima nyingi sana wanafunzi. Dhima za rejesta zipo nyingi sana. Wengi wenu huwa mnachanganya kwamba mwingine anaweza akaandika eti rejesta inasema inatumia tafsida. Hapana, hiyo sio kweli. Wengi wanafunzi huwa wanaweka kama dhima ya rejesta, sio sahihi. Hiyo sio dhima ya nini? Ya rejesta. Yani huwa mnasema kwamba inaficha ukali wa maneno. Hapana, hiyo sio sahihi. Dhima ziko nyingine, lakini hiyo wewe unayeniangalia usiwe unaiweka kama dhima ya rejesta, sio sahihi. Basi baada ya kuangalia hizo dhima za rejesta, tutakuwa tumemaliza iko kipengele kidogo cha mtindo huo wa lugha ambao ni rejesta. Sasa mwanzo tulianza kule matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali. Tutaangalia vitu vingi mno. Tumeanza na rejesta, tutaendelea kuangalia kipengele kingine ambacho ni misimu. Na ndio maana mwanafunzi wangu ninakupa tu mjumuisho wa kile tulichokiangalia. Tumeangalia yale mambo manne ya msingi ya kuzingatia katika uteuzi wa matumizi ya lugha, lakini pia ndani ya yale mambo tukaibua mitindo mbalimbali, ndipo tukaanza kuangalia rejesta. Sasa nimeenda kuelezea rejesta mpaka kwenye dhima za rejesta. Tutaendelea na kipengele kingine ambacho ni misimu, Basi nikutakie mwanafunzi utazamaji mwema wa vipindi vyetu hivi tunavyoendelea navyo. Tunayo mambo mengi ya kukupa, tunavyo vitu vingi sana. Kwa hiyo endelea kufurahia vipindi hivi, endelea kutufuatilia. Ni mimi mwalimu wako, naitwa Melania Michael Humbi. Nikukaribishe tena kwenye kipindi kingine ambacho tutaendelea nacho, ni mada ndogo ambayo ni misimu. Nikutakie utazamaji mwema, asante.
Enlab Innovation Academy inatangaza nafasi za masomo ya Information Technology kwa ngazi ya certificate na diploma kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha 4, kidato cha 6 na chuo NTA Level 3. Chuo kipo Kinondoni Vijana jijini Dar es Salaam. Zaidi ya kusoma, mwanafunzi anapewa nafasi ya kuanzisha mradi wa kiteknolojia pamoja na kupatiwa mentor wa kumwongoza. Pia tunamsaidia mwanafunzi kutafuta scholarships pale anapohitimu. Tupigie leo 0677 071 486 au 0744 100 231 au tembelea tovuti yetu www.nia.ac.tz.